Wakifuata.
Songa kidogo nyuma. Ujambo na karibu kwenye nususi ya mambo ya ECN awamu ya saa 5 majira ya Afrika Mashariki. Japo kimuktasari, mimi ni Jacob Mosenda. Kwenye habari ni kwamba afisa wa polisi Nyamira Kaskazini wameanzisha uchunguzi wa kina kubainisha kisa ambacho moto umeteketeza bweni moja Lemegu PAG wadi ya Magwagwa na kuathiri wanafunzi zaidi ya 50 ambao hutumia bweni hilo. Akithibitisha tukio hilo, kamishna wa kaunti ya Nyamira Amos Mariba amesema kuwa moto huo ambao chanzo chake bado hakijabainika ulianza saa 2 usiku wa kuamkia leo, wakati wanafunzi walikuwa katika masomo yao ya ziada na kuteketeza kila kitu. Mariba amesema kuwa hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa kupitia tukio hilo. Kwingineko, mali ya dhamana isiyojulikana imeharibika baada ya bweni la shule ya upili ya Kiriti, kaunti ya Murang'a, kuteketea. Vilevile, wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana Ringa kule Homa Bay wanakadiria hasara wanafunzi zaidi ya 300 bweni lao likiteketea usiku wa kuamkia leo. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Busia yameandaa maandamano ya amani kulalamikia ongezeko la dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na msimamizi wa mashirika hayo Mary Makoha, viongozi wamesema kiwango ambacho visa vya dhuluma za kijinsia vinaongezeka katika kaunti ya Busia ni ya kutisha, licha ya kutiliwa shaka, na huenda vikaongezeka zaidi iwapo wadau husika hawataingilia kati kuchukua hatua za kisheria. Mary amedokeza kuwa tangu wajiunge na mashirika hayo zaidi ya visa 13,868 vya unajisi vimeripotiwa. Aidha, wamelaumu viongozi wa kisiasa kuhusiana na matukio hayo. Polisi katika eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu, wamekamata mwanaume mwenye umri wa miaka 70 anayedaiwa kudunga mkewe wa miaka 46 hadi kifo. Luka Njua ameripotiwa kuua mkewe Nancy Muthoni kwa kutumia kisu chenye makali alasiri ya Jumanne. Majirani wenye ghadhabu ambao walifika kwenye eneo la tukio baada ya kusikia mayowe makali ya marehemu walishambulia mshukiwa kabla ya chifu wa eneo hilo Ndigwa Kaagari kuingilia kati na kumwokoa. Alipohojiwa na chifu aliyemwokoa kutoka kwa umati uliotaka kumwadhibu, Njua alikiri kutenda unyama huo kutokana na hasira. Kimataifa, Umoja wa Mataifa umesema kwamba wafanyakazi wake 22 raia wa Ethiopia wamezuiliwa na serikali kuu ya Ethiopia mjini Addis Ababa kufuatia uvamizi ulioripotiwa kuwalenga wa Tigray. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amewaeleza wanahabari kwamba wafanyakazi 16 bado wanashikiliwa na wanashirikiana na serikali ya Ethiopia moja kwa moja kuhakikisha wanaachiliwa. Amesema hakuna maelezo yaliyotolewa juu ya sababu ya kushikiliwa kwa wafanyakazi hao ambao wanafanya kazi idara mbalimbali. Septemba 30, serikali ya Ethiopia iliwafukuza wafanyakazi saba wa Umoja wa Mataifa wanaofanya kazi katika idara ya misaada ya kibinadamu na kusema walikuwa wanaingilia masuala ya ndani ya Ethiopia. Habari hiyo ya Ethiopia inatutamatishia nususi ya ECN kimuhtasari ya awamu ya saa 5. Saa 6 nitarejea na habari zaidi, usiende mbali. Mimi ni Jacob Mosenda.